Assalamu alaikum, karibuni katika upishi wetu wa leo. Leo tutapika tuna ambayo tumekula na muhogo. Natoa mafuta yote, mafuta pamoja na maji yote nitayatoa, sitaki yazidi katika kupika. Nitayatoa yote, nitakaangia na yale atakayobakia tu kidogo kwenye samaki wetu, lakini sitayaregesha haya kwa sababu sitaki yawe mengi. Natoa yote, ni mafuta pamoja na maji. Sasa haya yaliyobakia kwenye samaki ndio nitakayokaangia, lakini haya niliyoyatoa sitayaongeza. Sasa hapa nitaongezea kitunguu thomu cha unga kijiko kimoja kidogo, alafu nitaongezea na paprika kwa ajili ya kuongeza ladha kidogo, ladha zaidi. Nitaongezea na juisi ya limau kidogo kwa ajili ya kupunguza harufu ya vumba. Acha tukabandike samaki wetu sasa, endelee kukauka. Na kama hivi mafuta yote nimetoa, yale yaliyobakia ndo yatajikaanga nayo, maanake kama mnavyojua samaki ameshaiva. Ni ile tu kumpika tena kidogo kwa sababu ya hivi viungo. Naona hana mafuta mengi, yote nimeyatoa. Tusubiri akauke. Kitambo akishakauka na viungo vitakuwa vishaiva. Ukimpika namna hii huwa ana ladha sana na harufu yake huwa si kali, harufu yake ya vumba inapungua kwa sababu ya hivi viungo na limau. Nimeonja hana chumvi, ndio niongezee chumvi kidogo kwa sababu ya ladha zaidi. Naona kama hivyo ameshaanza kukauka.
Yake sio kali ya vumba, imepungua sana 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 kwa sababu ya limao na hivyo viungo. Shakauka samaki wetu tayari kukuliwa na muhogo. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Mungu awabariki.